Na alisema love ni maua. Na alisema love ni maua.
I mean, unasikia kitu mi utry kumwambia. Okay, love si maua, but like just try and add, ni una add spice to the relationship. Isikuwe too flat.
Ngoja, love language yenu ni gani?
Kwanza hizi love language nani alikuja nazo? Hizi ni vitu kuna msitu fulani alikaa tu chini.
Wahenga.
Yaani hao madem pia vile believe kila kitu. Madem that's why kuwa dem ni rahisi. Au madem walikuja tu, kuna mtu tu alikaa tu chini kwa internet aka create tu akasema hizi ndio love languages.
Five
Five love languages. Oh, sijui kuna touch, sijui kuna nini, sijui kuna, akasema ni hizo.
Hapa.
Na akasema these are the love. Na hata kuna ngati ati huyu sijui ni gani.
languages.
Wote watakwambia same thing. Huyu same same.
Ngoja,
Huyu uende ulize dem mwingine.
Ah, wewe, hujajibu swali.
Uende ulize dem mwingine. Uende ulize dem mwingine tena. Atakwambia zote tano.
Hujajibu swali.
Zote tano.
Hujajibu swali. What's my love language? I've been with you for a while. What's my love language?
The government is very clear that the languages that should be spoken in the country
Government kwa love language.
Two.
are two.
Kiswahili.
Swahili and English.
No,
Ikienda sana unapiga yenu ya mother tongue. Hizi mambo ya sijui language. Kitu kama huwezi communicate na hawezi kitu mwezi zungumuza imake.
but how that is the only way you can express your love to me. Ama we una feel una uni express your love yako aje. We start with you love me, right? Okay, una express aje if you are not using the love language?
Wacha nikwambie. Love, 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 love.
Unatumia nini kama marking scheme? Hizo tu ni kama marking scheme.
Kuna watu walikuja wakakaa chini waka decipher and people narrow down love to emotions. You, oh, I love you.
Five.
I love you. I miss you. Unajua unaweza miss mtu bila kunini? Unaweza ambia mtu I miss you.
Bila emotion.
Unaweza mtu I love you bila I love you.
But you can do both when you're in love.
So, wacha.
Let me tell you. Huh? What love is to me. What love is to me is for you to say that a man loves a woman is for the man to be in a position whereby first me judge love na growth, okay? If you love someone, then you are supposed to help them grow as a person in their career.
Sorry.
Na nini hiyo jamani? Nini hiyo jamani?
Pole, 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 pole.
Wahenga wamekuona.
Hii wahenga hamutoboi, wahenga hamuwezi, hamuniwezi, hamuniwezi.
Ni hao watu wa Oliver.
Ona, I am insisting.
Ya watu.
Ni watu wa love language.
I am insisting, okay?
Ni watu wa love language.
And I'm very firm this time round. Si banduki, siondoki, na niko hapa mpaka kuche. Now, what I'm saying is this.
So you're saying?
There are a lot of people. Tumefika point society imetu convince ya kwamba love ni emotion.
Hii ni kweli.
Ni emotion ati. To me, love is not an emotion.
Okay.
Love to me, love is very intentional, bro. Very. If I love someone, unajua there are two things. Kuna loving and falling. Kwanza hata before tuende mbali, okay? Kuna loving and
Falling in love.
Falling.
falling in love. Na musema ukianguka inakuwa kutaka kwako.
Ah.
Okay?
So uki fall in love na mtu.
Love is a choice. Love is supposed to be a choice. Sio ati mi nilishtukia tu nampenda. Nilishtukia tu.
I just found myself.
I just found myself.
Loving you.
I fell, nilianguka.
Yes, inakuanga hivyo.
Because when you are loving someone, you need to be aware of what you are doing so that you are in charge of situations. The moment you love someone to a point that you cannot even run yourself, or you cannot reason anymore, or you cannot be truthful with them anymore, then it is not love. Something else is working on your behalf.
On your behalf.
But when you love someone, it should be coming from you. So I judge love from these things, growth. Okay? When you are with someone, are you doing what it takes to help them grow and be a better person?
Grow.
Or wewe, kazi yako ni kununua maua And then sawa, and then inaishia hapo.
Ah.
Because there are a lot of people wataona, hey, yake amenunulia maua. Amekununulia maua, lakini ukienda kudiscuss naye mambo ya biashara zako, he's not willing to, you don't have to even finance.
So wewe huwezi nunulia, ngoja, wewe huwezi nunulia Maya maua.
But even hatujafika hapo kwa maua. Kwanza kwa maua, hata nikifika kwa maua sasa, wacha nisianze kwa maua kwanza. Unaona, kuna mtu mwenyewe akinunuliwa maua anaona anapendwa.
Hmm? Wengi sana kwanza.
Unaona? Wengi. Hey, yule jamaa ananibaia maua.
Wanashikana kwa barabara.
Ya, anashikana kwa barabara mkono town. Unaona? Anashikana town. Unaona hata nyinyi mnacheka. Unaona hata nyinyi mnacheka hiyo act. Unaona?
Imagine.
And one of the reason, hata huyu mambo ya maua. But wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie, mimi ningependa kununua maua.
No.
Sitawadanganya Wakenya, ningependa kununua maua. Lakini shida ni moja. Anytime tunatembea na yeye na tuone mtu amenunua maua, anacheka. Akiona mwanaume amenunua maua town, tunacheka huyo mtu.
Mkienda kwa supermarket.
No, mi ucheka kwa sababu unacheka.
So kwa hivyo yeye hapana, hapa. Hata kwa supermarket mpaka anasema yeye una jamaa, ona huyu jamaa vile yake.
So mko ona huyu.
Aki, yes. So kwa hivyo yeye anataka nifanye nikae huyo.
You know he's talking like that and he buys me flowers. You've bought me flowers.
I've bought you flowers. I've bought you flowers. Si ndio?
Ama zinakuanga za wacha tu nipeleke. Do they come from the bottom of your
Lakini huwezi nunua mchana.
Hiyo sio
heart?
Huwezi nunua mchana. What?
hawezi tembea nayo town.
Hey.
No, hawezi tembea nayo.
Ati, hey.
Lakini tukue tu honest. Tukue tu honest. Tukue tu honest.
Huwezi enda pale kwa inua pale Koinange. Chukua mawe yako tembea nayo mpaka Nation Center.
Wacha nikwambie.
Fanya shughuli zako.
Wacha nikwambie, ukinunua tu maua tembea nayo town. Let's be honest. Hakuna ati mahali utakuwa unapita unasema, this is a good man.
Anapenda msichana wake.
Hapana.
Is a good man.
Including women ati, oh, this is hakuna.
Okay, na watu hadi watu wanaekanga kwa deliveries sasa.
Unapita hivi unasema,
But unajua kwani we unanunuangaje zenye umenunua? How do you buy them?
Anaitanga hivi kwa gari.
Can I ask you something? Is your aibu, is that the reason why you don't buy ama it's because you don't believe in flowers? Is it the aibu or you don't believe in flowers?
Number one, nishasema tukiona mtu na maua na wewe unacheka. Si ndio?
Wewe ndo huwa unacheka and then me I laugh because you are laughing.
No. No, in fact yeye ndo anaanzishanga hiyo kucheka.
Ah,
So nilisema kwa hivyo mtu akifanya hivi anachekelewa.
Anachekwa.
Kwa hivyo mimi anataka nichekwe. Sasa hata ili ninunue viatu. So mimi usubstitute maua na viatu.
Viatu.
he buys me a lot of shoes.
Yes, viatu. Kitu tunaweza ona. Lakini maua ukibeba tu hivi upite, unless ununue kwa giza.
But I communicate that I love flowers.
Ama useme ama unanunua na unashindwa ukijustify mali yote huko kwa yule kwanza. Ni aje? Hizi maua mtu anaweza aka kwa dining pale kwa vase. Mtu anaweza aka kwa dining. Na inaweza kaa umediasa hapo kwa dining. Oh, hapo kwa dining table mtu anaweza kaa hizi maua.
Zinakuanga poa za dining.
Oh, sawa sawa. Sasa ukishaachana naye tena, ukipata na mtu, hey, ni hapo ka dining kangu imenini imecharana, ni mwana ni pim pim ka dining hapo.
Acha sasa nikuulize. So town utatembea hivi ukisema dining table, dining table.
Ati?
Why don't you just be proud that you are a loving man?
Utatembea nazo town.
Ati why don't I?
Why don't you just be proud that you're a loving man?
But tumeshasema ukweli ukweli. Hakuna venye utakuwa unapita town.
Sasa does it mean that that's the end of you buying me flowers? Like hautaninunulia flowers kwa life yako ever again?
No. No. We are here to represent wanaume. Wanaume, hey, wanaume, Hawa wametudhalilisha for ya kutosha. Wametunyanyasa sana. Na ndio maana nimekuja hapa kuwa represent. Mara sijui wako na love language, mara kwa nini wako na vitu mingi, na sisi tunataka tu kitu ngapi? Moja, respect tu. Moja. Wow, sijui love language, love touch, mara nini? Wanataka mtembee town kama umeshikana mkono. Nini, oh, nini? Nyinyi mtupe tu moja.
We sasa
Respect. Kitu hawezi shika. Nyinyi mnataka mpaka mshike mkono.
unajua ujibu swali yangu.
Gani?
Nilikuuliza what's my love language, uliulizwa and then tukakuuliza tena, does that mean that utaacha kunibuyia flowers?
Nilisema love language yenu hata nyinyi hamjijui.
Do you know my love language?
Ndio nimesema zote, si zote.
Just say it. Do you know my...
Zote, hizo zote, hizo 5 zote Maya.
No, si zote. Say. Say.
Maya Okoth zote zote.
Kwani
Hawa watu hawa zote.
Why?
Kwanza ukinini hii sasa ni ile ingine anataka. Wanaume, amuone kama wanawake saa zingine wanapenda tu kutupima. So hata sasa nikamwambia her favorite. Ni nini kubwa atafanya? Unaona anataka tu, unaona ni anataka tu atiambiwe yake kubwa.
Mwambie tu afry roy
Na anajua tu ni moja hizo ta.
tano.
Anajua tu iko ana hata yeye anaijua.
Kuna hiyo nini acts of service, of which men really love that.
Anaijua.
Kuna hiyo gifting,
Love language wanaume, love language ya wanaume ni gani?
acts of service.
Ya huyu ni gani?
Eh?
Act of service.
Acts of service.
Yaani sisi umeona sisi yetu ni moja.
And
Sisi yetu ni moja, moja.
si juu yeye hataki maneno mingi.
Ati acts of service imeisha.
Acha nikuulize.
Yes, hataki maneno.
Unaona sasa sisi hatutaki maneno mingi, hatutaki. Nilikuambia tutaki maneno mingi.
Ulimwambia hutaki gifts.
Tulikuambia tutaki gift.
Ulimwambia hutaki gifts.
Tulikuambia tutaki maua.
Oliver is not mtu wa maneno mingi. He doesn't care for gifting. If you gift him or not, he ako tu sawa, but I gift him. Words of affirmation, kichwa yake hata iko hapo. Do you know you can tell Oliver, ukae hivi chini. You know his creatives are scatterbrains. Kitu inakanga kwa mind maximum 1 minute.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Ati umekaa hivi chini unataka kumwambia, I was thinking nini baby, you know, you're the best man, sijui. We utasikia na zile nini diaper za sise kichwa yake ilishaenda. Unasikia?
Tunasonga kama injili.
Unasikia check. Ona. There's a time tulikuwa tunaona movie. There's a time tulikuwa tunaona movie, unaona ile kufeel moment. Eh? Unaanza kumwambia I just love our love story, nini nini and all that stuff. Unasikia? Sijui niende home kesho ama uko like umekuwa ukifikiria home all along.
Akili inakimbia. Akili inakimbia.
Ati sasa tume even when we have gone on a date, sisi hatunanga ile date ati sasa ati simu zimewekwa kando, sasa ati tuna whisper to each other, sijui nini.
Baby.
Mnakaanga hivi na Oliver anajaribu dakika za kwanza, lakini mkono inamuwasha. Anajaribu dakika za kwanza, amekaa hivi. Sasa mmeanza kuongea, mmeanza kuongea kidogo tu, kidogo tu, kidogo kidogo tu. Ay, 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 ay. Ah, nani niliambia hello? Sasa inabidi tuwe mpaka like scatterbrain, like ashaenda kwa vitu zingine, si mmekuja kukula. That is all that matters. So yeye kwa words of affirmation out.
Kaput.
Ni gani ingine ni next ni cancel? Gifting, touch, touch nayo. Usiko ndani, kata.
Mimi sijui mahali niko. Mimi wewe ndo unasema mimi sijui mahali niko.
Juu umekataa kujibu.
Mimi wewe ndo unanijua.
But acts of service.
Mimi ni wewe ndo unanijua.
Acts of service, submission is his best trait in a woman. In me. I'm not a woman, in me. Yeah, anapenda hiyo, ana feel umemhudumia, si ndio?
Ni kama sasa tuanza kuwavalisha machi.
Vile
Ni kama sasa tuanza kuwavalisha
Vile inafaa.
inafaa ikuwe hivyo. Si wanaume ni hivyo. Inafaa ikuwe hivyo.
Ni kama sasa tuanza kuwavalisha matching outfit.
Pia sasa. Nyinyi pia sasa.
King and queens, huh? King and his and hers.
Hapana, nyinyi pia tena mahali. Watu wengine pia mnasukumanga hii kitu sana. Mnasukuma hii kitu. Mapenzi ni ya watu wawili. Sasa tena hiyo mambo ya sasa mnavaa kike Green Town.
Hiyo ndio itabidi tumewavalisha.
Ati mmepiga kitenge, mwanamke ameshona kitenge alafu kuna kapisi kalidogo kalikaba kadogo kanabandikwa hapa na sellotape ama kanapigwa hapa na super glue.
Ama hizi line. Na sasa ruracio utafanyaje?
Wanaume, kwani hakuna manguo zingine, hakuna shati, hakuna suti?
No, that's what people do in ruracio, to show that you
Kitenge.
That's
are one, to show that you are one.
Kitenge.
kwani lazima upige kitenge? Okay.
Ndugu yangu lazima kitenge.
Kitambo time watu walikuwa uchi, watu walikuwa wanapiga nini? Walikuwa wanapiga matawi inafanana.
Hawakuwa na ruracio.
Unapiga matawi ya maembe, huyu pia anapiga maembe dodo.
Hawakukuwa na ruracio.
Wanaume mkinishika na kitenge, haki wallahi munichape. Mkinishika na kitenge town ama na king queen his and hers.
His and hers.
Kuna hiyo kitu nilifanyanga time fulani kitambo.
Ndio hata nilikuwa nikuuliza kwani hujai king and queen?
Mara moja. Nilifanyanga mara moja and nili regret then. I was a kid but I still regretted it then.
When you were a baby.
I regretted it even then.
You can imagine now. Na
Lakini mbona usivae?
Unajua one thing, reason, wacha nikwambie.
aki watu kapoa.
Wacha
Imagine, ngoja nikwambie.
No.
Watu wanaona mapenzi, sio watu wanaona mapenzi.
Okay, wacha nikuulizaje? Wacha nikuulizaje? Wacha nikuulizaje? Tukivaa hii kitenge, if we are unhappy kwa relationship, alafu tuvae kitenge, tunakuwa happy?
Hakuna mtu atajua. Hakuna mtu atajua.
Ndio nakuuliza.
But mkiwa happy na mvae kitenge inakuwa more, inakuwa more.
Sikia tu, ngoja tu kwanza. Sasa kitenge nafanya kuwe mo. Mbona msivae suti?
Sijui.
Suti vitu kali zimeletwa za kisasa.
Okay, suti matching utavaa suti matching.
Kuna vitu za Italian. Kuna vitu za Italian kali kali.
Tuseme tuvae sisi wote black black suits, utavaa?
Black black?
Uvae suit ya black, mimi nivae suit ya black.
Ngoja nikuulizaje, what is our intention? That's what I always ask.
We are to our union.
What is our intention? Our union. So tunavaa suti za black. Ukivaa white, what changes? That's what I want to understand.
If you don't, what changes?
If you make me understand why we have to wear same clothes.
Love. We go back to that.
So ukivaa white na nivae black, love ni kidogo kushinda hiyo ingine.
Au ni get, kuna vitu zingine you get to learn when you fall in love, Oliver. You don't just auji.
Falling in love ndo tulisema wanaume wacha kufall.
Oh, okay, si kufall in love, sawa.
Falling in love, falling in love is a mistake.
Okay, kuna vitu zingine you get to teach yourself.
Love your woman, appreciate her, don't fall. Fall inamaanisha hujui kitu unafanya. You must be in charge kama ndume.
Ndo nasema you have to learn a few things. Unaona hivyo venye umekuja na notion yako ya mi siwezi hii, siwezi hii. Lazima compromise. Wewe ume compromise nini so far yenye wewe huwezi fanya so far?
So ngoja. Sasa acha nikuulizaje? So wewe nikivaa suti ni kitenge unafurahi. Kwa hivyo kitenge si ya love, nimekufurahi. Unataka tu unajua the moment umeshapiga
Nimekapiga.
Nataka tupendane to that level.
katu, unajua the moment umeshapiga tu kitenge, the moment umeshapiga tu kitenge, watu wanajua hata idea ni ya nani. Watu wanajua tu, hii idea we know.
Ah, huyo huyo amewekewa, huyo aliekewa.
Huyu ni kama alikorogewa huyu. Huyu ni kama alikorogewa. Lakini wewe una vile unaona kama na hizo vitenge.
Unacheka, utapatwa. People will quote you. People will quote you. Hey, people will quote you.
Ah, ndugu yangu sasa lazima mwanza kuvaa matching.
Wacha nikwambie mimi, bro, love is a very different deal. Even me today, I can just come up with my own curriculum ya love. Okay? Na niambia wase, love ni kitu hii kitu. Na niweke kwa ni publish. Na ni market vizuri. Na watu wengi waisukume na ikuwe a narrative. So does that become the truth?
Not really.
Yes. Bro, genuine love nadhani mtakuwa mnasumbuana ati lazima tuvae hivi, lazima usipovaa si feel loved. Hakuna love hapo the moment una feel ati nguo ina determine ati akitoa hivi love imeshuka, akiivaa imenini.
No, see determination.
Kwa hivyo sasa ndio love ikuwe tamu, unalala na kitenge.
No, see, do you see determination? Ngoja Oliver, do you see the same way una feel like kukiwa na respect, love inakuwa sweet, ama kukiwa na, unaona vile ku add two spices kama ku watch movie ni nini, si mandatory, but when you do it kuna venye inaeka love yenu in a different place. Una feel tu uko na we na mtu wako mko.
Movies are amazing. They are additional to both.
Chini kama kuvaa tu kitenge.
They are additional to both. Ni kama tu kitenge. Ah, wewe.
Tofauti.
Movies are beautiful. Movies are amazing. Movies are educational. They entertain and even they create some, unaona, ample time maybe, unaona? Unaona? And ina benefit wote. But kama hii mtu mmoja anataka uvae kitenge afurahi.
Mi nimekuuliza swali moja because you are a very masculine man. Ndo na umekuja nayo, so nimekuuliza meeting me a very feminine woman too. So wewe kwa side yako uko strong na mi pia side yangu kimwanamke niko strong. What have you compromised? Juu lazima kukwe na ume compromise, lazima ucompromise kitu ndo meet in the middle.
Oliver hakuna.
What have you compromised yenye before haungefanya, but just I just want my love to be at a good place.
Oliver hakuna.
Nime compromise ngiwe.
Let me tell you something. There is a lot that comes with love beyond the feeling. And sometimes we might even have the feeling and we actually do not love someone. Unaona? And love zuko na stages. And that is why unapatanga wasi wa meeting ya kwanza, the feeling becomes different. And then the more it advances, things change, priorities change, and you start seeing things from a different perspective and from a different
Angle.
angle. Okay? I can tell you that the same way tulipatana nawe day one is not the same way you feel now based on a different thing.
Kwanza hiyo day one.
Unaona? Una feel different because umeenda level ingine. Level ya hapa kwa roof. Hautatumia the same same ngazi. Unaona ile ngazi tumetumia kufika hapa? It's not the same same ngazi in height wise utafika nayo juu.
Yeah.
Lazima utaongeza height.
True.
Ama utahitaji ndege, ama utahitaji something else to move a level higher.
A level higher.
Okay? Love is way past the feeling. Okay? That's why when I was talking about growth, wewe by the time uko na mwanaume wako, are you a better person or you're becoming worse? Can you look back and say that since I met this person, my life has changed to the positive?
Sure.
Or will you say that since I met this person, my life has changed to the
Negative.
Negative.
So you can be with someone that is not buying you flowers, but they are impacting your life massive and deliberately. Not ati, unajua kuna mtu mwenyewe anaweza kuwa change maisha yako tu juu ni mdosi. Juu labda juu uko tu karibu na yeye, akikupiga tu pocket money ya 200,000 utafanya kitu, then hiyo si love.
Kwa sawa.
Unaona? Hiyo si love because it's just by coincidence that akona do. So akipiga pocket money inaweza ku empower.
Empower.
But with the little that is there, is this man able to allocate the little that is there to ensure that when he's growing, you're growing too? Is he mindful of your welfare? Okay? Is he really concerned about you when you are making mistakes? Is he really concerned when you are stagnating? Is he really concerned when your business is going low?
Mm-hmm.
There are people who don't do this, and they bring, oh, the only thing they bring is flowers.
Flower.
Okay?
Flowers and queens and kings.
All right? So I want to tell you why, in as much as there's that aspect of once in a while as a man, you need to fall into the feminine, not even the feminine, you need to fall into the area, women's area of emotion, but you don't stay there.
Their space. Mm-hmm.
You fall, you do the cuddling thing. The moment you start cuddling everywhere, hii ndio kitu unafanyanga, you lose yourself as a man, and you will lose focus. Hata biashara yako zitasimama. Because the moment hii ndio kitu unafanya, una, hey, I can't wait nimalize hizi kazi niende ni cuddle. I just can't wait, yani nimalize hii kazi imeni stop kucuddle.
Sasa huwa unifantasize aki.
Hii kazi imeni stop kucuddle.
You don't fantasize me at work.
That is not the point.
Mm-hmm.
What I'm talking about is this. Making these emotions your priority will fail you.
Yeah.
Anything that is guided by emotion will never be consistent.
Sure.
Anything that is guided by emotions can never, will never be consistent.
Because
And that is why in every aspect we have to involve our third eye, yenye inaitwa
kili.
Mind.
akili. We must involve it in whatever we do. Yes, I love a woman, but do I love them to an extent of dying? Do I love them to an extent of losing touch with my family? Or do I love them to an extent of losing my job? Because there are people who can even, they would rather stay with the woman the whole day na akose kwenda kazi afutwe.
Mm-hmm.
Wacheze na demu yake PS the whole day. And then they think that is love.
Mapenzi.
No. Love is very intentional. You must know exactly what you are doing. Do you mean well for your partner? Good. Are you willing to make them go to the next level? Good. Are you mindful of every step they make? And if they make mistakes, are you willing to correct? Good. In any case you have any forms of resources like money, equipment, or connections, are you willing to put them at her disposal to empower herself? That's love.
Mm-hmm.
But if you cannot do the following and you do the love languages, do you know the love languages? Kwa hizo zote, none of them can do the following. Do you know that? None of them. Ati sasa, mimi sitakuempower. Unaona hapo mahali unaishi tu hapo kwa hiyo nini?
Apartment hapo.
Niko na idea kali sana za biashara lakini siwezi kuambia. Wewe kitu utafanya, nitakuletea maua saba. Nitakuletea maua saba.
Na cuddling.
Na tukado. Tukado hapo tu tukado.
Na affirmation.
Kutoka 6.
The fact is, the moment I know exactly ati najua kitu nafanya ati, because a person that truly loves you, the person that truly loves you, ndio atakuwa very firm na wewe.
Yeah.
And I can tell you most of the time, me, I've been in a situation whereby I am very firm with her to an extent that emotions zinaweza mwambia, "Ah, bwana ujamani mtiaji, unimblana." Unaona? But I'm being firm because I want the best. In one situation nimejipata polisi namwambia, I am being firm because hii kitu tunadu hapa sio right, na ukifanya hii itakugroisha. So we have to do it like this, even though you're feeling disappointed about this, but let us do it this way. So I might have contradicted her at that particular time in whatever she was doing, but I was not contradicting her to benefit me. I was doing it to benefit her. So sometimes, as a man, nikiwa position whereby I nimepewa the authority to lead and to guide and to be the warrior of the house, then it means I must see beyond what she can see. I must see beyond where anybody else, kwata kwa family member, anaweza ona. Lazima nikuwe place yenye I can offer solutions. What akikuja leo and that's the reason why mnaweza kuata, for example, hamna do kwa nyumba and everyone knows hamna nyumba do, si mlala bila do, but mwanamke atamka asubuhi akwambia nini?
Hakuna maziwa.
Hakuna maziwa, na mlala bila do.
Bila do.
Why? Because she believes that no matter how hard it is, there is something that you can do.
You will do.
There is something that you will do. And why is it that way? Because there is love. That's what I'm talking about.
Wewe umeamua kusil sasa kutufunga. Twende huko na maaffirmation zetu.
Sawa, affirmation sawa, but making them a priority is where a lot of people go wrong.
Yeah, I agree. And just from the talk that you've nini umetupea, I can tell you that for a fact that from observation, I think you can't, a man, it is difficult for a man to offer both. From observation, wanaume wenye, like men like you, wanakuanga na a hard time, madem zao kila saa wana feelingi huyu hakumbuki dates, huyu hafanyi nini, and also this other side mwenye ako so available kwa hizi vitu zingine, most of the time this other side inakuanga tricky. I don't know, it's like ndo nimekuja tu ku realize sai venye umeongea.
And I will tell you why. You see, even somebody like me, you can say it is double standard if kuna kitu unaweza jiduia but huwezi fanyia mtu mwingine.
Mwingine.
Mtu mwingine. You see, sometimes mimi, even mimi birthday zangu, hata on my birthday, mi hata sikumbukangi ni birthday. I don't even remember my own. I can't say that mimi mine I can remember, but I can't remember somebody else. Una get? Mimi kwangu birthday is a birthday. It's a birthday. Today it's Father's Day. It's Father's Day is okay. I'm wished Father's Day. Good. If I'm not wished, I will not even make, I sit a complain, by the way.
Kapita. Kesho tunainama kanapita.
Ah, sita complain. Ah, tata tuwishuangu.
Unainama inapita.
Unajua tunakuwa na mbili, Father's Day na boyfriends. Ah, kuna wote Mother's Day. Hata hiyo Father's Day bado wanataka bado ati, oh, without women you would not be fathers.
Women's Day.
So bado wanataka hiyo pia.
Ni yao.
Kuna Girlfriends Day.
Women's Day. Women's
Kuna Women's Day. Madaraka, oh, Chris, oh, sijui nini.
Valentine's. Valentine's.
Yes. Christmas wanasema, oh, mama ya Yesu alikuwa, oh, tena bado ni ya?
Labor Day.
Oh.
Sasa nataka kusema pia Labor Day tutawapea.
Siku ya kuplant tree bado ni yao, wanasema, oh, Mathari Wangai walikuwa mwanamke. You see?
Ni yao.
Send monies.
Yes. So to somebody like me, those days don't matter to me, including my birthday, including even a day that should be very special to me, even if I'm not wished. Niko sa?
Sawa.
Niko sa. And since I'm that kind of a person, then it means birthday yako ikifika, nisahau kuku wish ama nisahau kudini. You don't make a fuss about it. You just remind me.
Teach.
I sina ushida. Like it's not that nafanya because niko na shida na wewe. Una get? I'm
So
Haujazoea.
not, yes. So teach me.
But he's actually learning.
Unaona? Teach me how to remember these days. Teach me how to do them because this is not how I do. So I can't, ni kama msana kulanga 1 million a day. I'll give you an example. Kuna comedian anaitwa Smart Joker. Smart Joker alinunuanga his first car tukiwa pale Churchill Show Carnival. Kanunua gari vizuri, akakuja nayo Carnival kuperform. Akisha perform, because it's his first time, Hajazoea kuwa na gari.
Na gari.
After show akapanda matatu akienda home. Akakumbuka mtaani, nilikuwa nimenunua tinga.
So it takes time.
Unaona? So mzee mwambia, you are very careless. You are very careless. Umenunua gari, unaacha gari. No, he like just tell him, we umenunua gari.
Bro.
So always remember ukitoka mahali kumbukanga story ya. And then anakaa na gari for some time, anazoea.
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 Kweli.
And I also tell you something about what you said about the kind of people who are mutumia the term watu wanapenda maendeleo. Unaona, watu wamefocus sana kwa maendeleo. Sometimes mko na vitu mingi kwa kichwa. I can't lie to you. There's a time even ananiongelesha kwa nyumba mimi sisikii. Because unapata nafaa kuandika script. Same same time nafaa kufikiria vile cameraman watafika kesho. The same same time mamangu ametoka kunipigia akaniambia niache. Ule mfanyikazi wetu wa nyumbani anataka pesa yake. Kuna mambwa zinafaa zikule huko, kuna DStv, end month ikifika DStv inafaa ilipwe.
Stima.
Oh, stima inafaa ilipwe. Anafaa kule, kuna watu wa kupalilia, same kwa nyumba, nini, usikie tena oh, mshahara ya house imefika, nini.
Same to here.
At that particular time najaribu kutype hivi. Na saa zingine hata na type na si ati na type. Nafikiri hizi vitu zote nitazimaje aje zitoshe na hawa watu wakuwe happy.
Pamoja.
So that particular time hawa watu wa love language anataka kukujaza maneno saa hiyo anakupump. Unajua ile basikeli inapump wangu hivi. Na saa hiyo kitu nataka kuuliza. Manze kitu nataka kuuliza. Unajua si nataka kuuliza nini? Yaani surely huwezi funika bakuli. Huwezi funika bakuli surely. Manze, nimepewa chakula na kuna laptop hapo najaribu kuandika show. Nafikiria hizi vitu zote. Halafu akuje, Oliver, Oliver, naambia kidogo kidogo, please I'm talking to you. Yaani nakuongelesha una ignore. Naambia okay, sawa unasemaje?
Guy, hata watu wanaweza dhani mimi ni mkali.
Yaani huwezi funika bakuli.
Dish.
Surely. Surely. Yaani ulienda ukaacha. Kwanza kuna moja hiyo sasa na hiyo nayo hata napitianga kila siku.
Hata Butita ni culprit.
Anaweza toka huko dhani manze kuna kitu kubwa inamleta hapa mahali niko. Mimi naandika show inafaa kufurahisha Wakenya milioni 2. Niko hapo nang'ang'ana watu, nimebeba 40 million Kenyans kwa miguu yangu, wananitegemea kesho kurelease kitu. Alafu akuja yani uliwacha wardrobe wazi. Iwaje? Unasema surely. Surely yake.
Alafu afunikangi nini akitumia use lotion na hiyo petroleum gel akiwezi funika.
Anaweza nikujia ati sijafunika nini? Arimis.
Namkumbushanga tu. No, I just remind him, si ati niko na issue.
Sijafunika.
Na hata kama ni kulearn hizo vitu Oliver, okay, vitu za love language atalearn. Aki hizo vitu zingine Oliver amekataa kulearn. Socks lazima zikae chini.
Hiyo ni kila mwanaume.
But hiyo si ni wanaume wote.
But halearn, unaona hiyo kitu ya drawer inakwambia daily.
Mwanaume msafi ni red flag. Mwanaume najua tu.
Socks lazima upate chini ya kitanda.
Daily. Oliver nakwambianga mara ngapi? Babe, aki
Mwanaume ati ni msafi, msafi excess. Haizi ingia Uganda.
na unajua yeye ndo the first one kuniambia, na unajua yeye ndo the first one ati hawezi ingia Uganda. Na unajua yeye ndo the first one imeingia.
Imeingia late hiyo.
Unajua yeye ndo the first one kuniambia.
Uganda inanga airport. So inatumia meli. Njoki zinaingia na meli za Uganda.
Ah, unajua yeye ndo wa kwanza hiyo place yenye our dresser. Anapangua alafu anakuja kuniambia inakaa duka.
Wala.
Inakaa beauty shop.
Wahala.
Na ni yeye anapangua. Aki living with a man. One day I'll talk about living with a man. One day I'll talk about that because Oliver Otieno.
Lakini by the way, acha nikuulize. Sasa wewe siku ya birthday ya huyu, huwezi msurprise na urecord useme, "Hey babe, I brought you some flowers." Mfunge mwanamke asikia mwambie surprise.
Surprise!